Yes, baada ya kuona kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo yamekuwa yakiendelea pale hospitalini ambapo yupo Zuchu, Diamondplatnumz, lakini pia na mtoto wao ambaye of course amekuja sasa hivi duniani. Ikiwa leo ni siku ya nne tangu Zuchu ameweza kujifungua, mambo yanazidi kuwa ni mazuri sana. Pale hospitalini wanasema ni kama vile watu wanakwenda kuchota maji, yani kuna foreni ya kwenda kumuona mtoto, kutoa zawadi na vitu kama hivi hapo. Hii zote ni pongezi, lakini pia huyu ni mtoto wa taifa, au sio? Watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu na vitu kama hivi hapo. Sasa speaking about Diamond and Zuchu, unajua Diamond na Zuchu kulikuwa kuna scenario hapa nyuma kwamba wameachana sijui na nini, Zuchu anataka talaka, na hili aliliposti Zuchu mwenyewe, ndio maana stories zikawa nyingi sana. Lakini mashabiki wa Diamondplatnumz of course wameweza kumpongeza sana Diamondplatnumz kwa namna ambavyo ameweza kulihandle hili jambo, kuanzia barua ilipoanza kutoka alivyoiposti Zuchu kwamba anataka talaka, hakuwahi kuongea chochote. Lakini pia tumemwona kwenye event za Zuchu ambazo aliweza kuziandaa kuanzia Imbeju Master Classic, tumeona kwenye baby shower, na tumeona pia akiwa yuko bega kwa bega na mwanamke wake pale hospitalini, kitu ambacho hata kama kulikuwa kuna ugomvi wa kweli kiasi kwamba kwa namna ambavyo Diamond ameweza kuhandle, sidhani kama kuna majibu ya kutaka talaka tena kama ambayo Zuchu alikuwa akiadai. So inaonyesha kwamba Diamond ni mmoja kati ya mshikaji ambaye alikuwa na hamu sana ya kupata mtoto wa kike hapa Tanzania, kwa sababu tunafahamu ana mtoto wake wa kike naye pia alizaliwa Agasti, ambaye pia of course ni Tiffah. By the way tuliona jana akimpigia simu akimwambia kwenye kusherehekea birthday yake aje Tanzania, lakini pia aje pia na kumuona mdogo wake wa kike ambaye of course bado hatujafahamu jina lake. Mwanzo lilitoka tetesi jina sijui Sanura sijui nini na nini, lakini kikweli ni kwamba ile ilikuwa ni kama vile joking tu kutoka kwa Esma, na ameweza kukanusha. Pongezi nyingi zinakwenda kwa Diamondplatnumz, moja kati ya msanii ambaye ana ratiba ya mwaka mzima, yuko busy mwaka mzima ni Diamondplatnumz. Lakini angekuwa ni mtu mwingine angemwacha tu wife wake labda siku mbili afu then akaendelea na mitikasi yake, lakini Diamond yuko na Zuchu 4 days leo hajatoka pale, yuko pale tu na wamejipanga, wako pamoja. So watu wameweza kumpongeza Diamond kwa kuwa karibu na Zuchu kwa kipindi hichi cha uzazi, ambapo wameendelea kumlea mtoto wao akiwa pale, na bado zawadi zinazidi kumiminika pale, sio usiku sio mchana, watu wanakwenda. Yani kuna ratiba pale, nahisi kitabu cha wageni hospitalini kimejaa rundo. Watu wanamsubiri mama yake na Diamondplatnumz kwenda kutoa zawadi, japo wanadai kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza kutaka tu kushutiwa na vitu kama hivi hapo. E bana, mimi nimekusogezea hizi pongezi kwa mashabiki wa Diamondplatnumz kuweza kumpongeza kuweza kukaa na Zuchu kwa muda mrefu licha ya kukanseli baadhi ya ratiba zake. E bana, kuna upande wako wa comment, wewe unaongelea nini ukaribu wa Diamondplatnumz? Inawezekana ndo njia sahihi ya kufuta yale yote ambayo aliweza kuyafanya huko nyuma ili mambo yakae sawa.